Mambo vipi? Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video mpya hata moja nitakapokuwa na upload kwenye channel hii. Kwenye video hii nitaenda kukufundisha mbinu za kuandika tangazo linaloleta matokeo mtandaoni. Mbinu zipi utumie ili kuweza kuandika tangazo la biashara lenye ushawishi, yani caption. Mara nyingi mimi huwa natumia formula moja kuandika tangazo, na hii formula natamani na wewe leo uifahamu. Formula hii inaitwa pastor. Nikisema pastor ni mchungaji. Mchungaji sisi tushamzoea. Mchungaji sisi tushamzoea yule labda anayesimama kwenye makanisa. Sasa kikawaida mchungaji maana yake ni tunasema yule anayechunga mifugo, shepherd. Sasa kwenye hii pastor ndio kanuni rahisi sana ambayo mimi naitumia kuandika tangazo langu. Twende pamoja. Kwenye hii pasta herufi ya kwanza kabisa ni herufi P. Kwa hiyo unapokuwa unaandika tangazo lako kwenye ile herufi P, basi anza na kueleza tatizo, tunasema problem. Hiyo P ya kwanza itasimama badala ya problem. Anza kueleza tatizo au taja shauku fulani. Mfano, kama ni tatizo naweza nikauliza kitu kama, je, unasumbuliwa na vidonda vya tumbo? Hapo ni kama naelezea tatizo. Lakini kama anaelezea shauku fulani, naweza nikasema, je, unatamani upate muonekano wa kitofauti? Sisi tumeelewana? Tunaenda kwenye A ya pili, kwenye pasta pale, ikitoka P na kuja A. A maana yake aspire au tunasema agitate. Tukisema aspire au agitate maana yake tunakuza kile tulichokisema nyuma. Kama ni shauku tunaikuza, lakini pia kama ni tatizo na tunalikuza. Kwa mfano kwenye P nilisema, je, unasumbuliwa na vidonda vya tumbo? Maana yake sasa kwenye kuagitate hapa naweza nikasema usipotibu vidonda vya tumbo vinaweza vikapelekea labda either kansa ya utumbo au vinaweza vikapelekea pengine wewe kupoteza maisha, na kukuza lile tatizo. Na upande wa pili ni kesi unauza bidhaa ambayo inakuwa inamstarehesha mtu, stili na hapo naongezea shauku yako. Kwamba mara ya kwanza kwenye P tuliuliza, je, unahitaji kwenye kupata muonekano mzuri? Lakini kwenye kwa aspire hapa nitaongezea maneno kama muonekano mzuri utakufanya uwe wa kipekee. Macho ya watu wote yatakutazama. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Hiyo ni A. Bado tunaendelea na pasta. Tukitoka kwenye A kwa aspire au kwa agitate, tunakuja kwenye S. S maana yake ni solution au story. Maana yake sasa hapo ndipo unaelezea bidhaa yako kwamba inafanya kazi vipi. Unaelezea pale kwamba ina bidhaa ambayo inaenda kutibu vidonda vya tumbo au ina bidhaa ambayo inaenda kuboresha muonekano wako kwa viwango. Hapa ndio tunasema unapiga story sasa, unaelezea bidhaa kwamba bidhaa yangu inafanya 1 2 3. Na kwenye story hapa make sure unataja faida za bidhaa, lakini ile bidhaa inaenda kumsaidia nini yule mtu. Tumelala mpaka hapo. Kutoka kwenye S tunakuja kwenye T ili tuweze kuikamilisha ile pasta. T maana yake testimony. Testimony maana yake ni shuhuda. Kwa hiyo kama kuna watu tayari ushawahudumia, andika pale kwamba nishahudumia wagonjwa labda 80 kupitia bidhaa hii, au pengine ina uzoefu wa miaka kadhaa. Testimony hiyo, unatushuhudia wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwenye T ni unasema shuhuda, bidhaa unayouza au huduma unayouza ishaye kumsaidia mtu vipi. Baada ya kutoka kwenye T bado tunaendelea kwenye pasta. Tunakuja kwenye O. Kwenye O hapo ndio kwenye offer. Hapo kwenye offer pia tunaeleza vitu vingi. Hapo ndipo ambapo tunataja bei ya bidhaa, lakini pia hapo ndipo tunataja kama kuna punguzo la bei. Hapo ndipo ambapo tunasema delivery inafanyikaje. Ndio sehemu hiyo ya offer. Kwa mfano unaweza ukasema kitu kama bidhaa hii. Sasa kwenye offer hapa lazima uwe makini. Usitaje bei halisi ya bidhaa, taja bei ya juu kidogo. Kwa mfano unajua kabisa bidhaa yako inauzwa shilingi 50,000. Kwa hiyo unaweza ukasema labda bidhaa hii thamani yake ni shilingi 70,000. Ila pengine kwa mwezi huu au kwa wiki hii au pengine ninatoa ofa kwa wafanyabiashara wachache au kwa wateja wachache kupata bidhaa hii kwa shilingi 50,000 tu. Kumbe ile 50,000 unayoitaja ndio bei halisi ya bidhaa. Hiyo nayo ni mbinu ambayo lazima uone unatumia kwenye matangazo yako. Na baada ya kuwa umetaja ofa, kuna kitu tunakiita response. Nikisema response ni mwitikio wa kuchukua hatua. Kwa hiyo lazima useme kwamba mtu ameshaliona tangazo lako, je, afanye nini? Maana yake yule mtu either je apige simu, je aje WhatsApp, je aingie kwenye grupu, je.
Je, aje dukani? Je, afanyaje? Matangazo mengi sana yanaandika lakini hawaweki taarifa zao, hawaweki namba za simu, hawaweki nini. Kwa hiyo huo ndio mfumo wa tangazo na hiyo ndio formula ya tangazo ambayo mimi naitumia mara zote ni matangazo yangu. Lakini kwenye hii formula make sure inakuwa ina vitu vya ziada viwili. Pale juu panatanguliwa na kichwa cha habari, lakini pia kule chini baada ya kuwa tumeshaandika response kunakuja kufungwa na kitu kimoja tunakiita urgency and scarcity. Nikisema urgency and scarcity maana yake uharaka na uhaba. Kwa mfano, naweza nikasema zimebaki nafasi chache au mwisho wa ofa hii Ijumaa. Hayo ndio maneno ambayo yanaashiria uhaba na uharaka. Ili uweze kuelewa formula hii jinsi gani inaweza kufanya kazi vizuri, na formula nyingine mbalimbali ambazo unaweza kutumia kwenye matangazo, basi hakikisha umekisoma kitabu hiki hapa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 10,000 na hiki kitabu kimerekodiwa sauti audiobook, lakini pia kimeandikwa katika mfumo wa soft copy. Soft copy ina kurasa 153 tu. Soft copy inauzwa 10,000, audiobook 10,000. Ukihitaji vyote viwili kwa pamoja shilingi 15,000. Unaweza kuwasiliana na mimi WhatsApp ili uweze kukipata kitabu hiki. Kitakufungua akili kwenye uandikaji wa matangazo toka mwanzo mpaka mwisho, na ndio maana kikaitwa Siri Saba za Caption ili uweze kuuza mtandaoni. Mimi sina la ziada kwenye video hii. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.